Niaje, ni vipi mdau wetu na mwanafamilia wa Safi Online? Na wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na DIAMOND, RAYVANNY na HARMONIZE bana. Maneno mazito ya DIAMOND kuhusu wasanii wake walioondoka WCB mbele ya SPIKA wa BUNGE. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni maneno ya DIAMOND alivyokuwa anaongea jana usiku pale Mlimani City, event ya uzinduzi wa album ya Barnaba. Video hiyo bana imekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii na mimi nikaona isiwe kesi, acha nikusogezee moja ya video hii hapo ambao DIAMOND ameongea kwa uchungu sana. Ameongea kwa hisia sana kuhusu wasanii waliotoka pale Usafini akiwemo RAYVANNY na HARMONIZE. Hebu tuende tukamsikilize DIAMOND aliongea nini kuhusu wasanii hao bana. Tuende tukatazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumza nini.
Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna ya kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati ilikuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wa kupata bahati ya kuzungumza na watu, wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hawa wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gani. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa muziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwenye wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support.
Lakini watu mbalimbali baada ya kutazama video hii hapo walikuja wakaanza kuweka komenti zao wakizungumza mawazo yao bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bosi fanye yako, kila mtu anataka uwe maskini kama yeye, hata uongee vipi wa bongo, shukrani ipo matakoni. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba kuna pointi sana, sema wabongo tulishapinda kwenye uelewa. Kuna pointi nyingi sana hapo, sema wabongo tulishapinda kwenye uelewa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwanza kwamba afu uanze kulalamika hajakushukuru. Lakini huyu hapa alikuja akasema oya, sielewi jamani, huyu ni DIAMOND au mwingine? Alianza kwa kusema ya kwamba jamaa mwanzo nilijua kwa kuwa hakusoma. Jamaa mwanzo nilijua kwa kuwa hakusoma huwezi kuwa na pointi nzuri kama hizi. Kumbe una akili nyingi maana kumbe una akili nyingi namna hii. Saluti kwako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo anavutwa Barnaba bila yeye kuelewa. Kuna wakubwa ni sawa, Kuwa wakubwa ni sawa, hatukatai, ndo wapige asilimia 60 na wakitaka kutoka udai milioni 800. Makonde wamenuna. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ulimdhulumu Rich Mavoko fala wewe. Ulimdhulumu Rich Mavoko fala wewe. Utakoma, umepoteza mpaka Queen Darleen, utajua hujui. Ulimdhulumu Rich Mavoko fala wewe, umempoteza mpaka Queen Darleen. Utajua hujui bana. Watu mbalimbali waliweka komenti zao nyingi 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 sana. Hebu na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani.